Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV kutoka Tarime Mara Tanzania, kama unavyoona hawa wanaitwa Tarime Runners.
Achia mwili, cheza.
Viongozi wamesheni viongozi mbalimbali wanafanya mazoezi. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanajenga. Na hii leo Tarime Runners itazinduliwa rasmi na mkuu wa wilaya. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanaendelea na swala zima la michezo.
Asante, habari za asubuhi mpendwa. Anaitwa Mr.
Unafukuza
Bela Simon Nyaisa, ni mwenyekiti wa Musoma Jogging Club, pia ni memba wa Mara Runners.
mistari ile ile tulikuwa tumepanga mazoezi.
So tumekuwa tukiwa inspire watu kufanya mazoezi.
Sasa tupange kilomita 10 wanaanza, kilomita 10 wanaanza,
Kwa hiyo hapa tulipata mwaliko kwa ajili ya wenzetu ambao ni memba wetu wanafungua klabu yao.
kilomita 10
Kwa hiyo tukaona kama memba ni lazima tujitokeze kuwa support ndugu zetu.
wa kilomita 10,
Moja kwa moja, japo muda ulikuwa mchache, lakini memba ambao walioko hai niliweza kufika nao katika jogging hii.
kilomita 10 tumeisha,
Nimekuja na watu wangu watu 22.
kilomita 10 miwili,
Kwa pia ninayo mawazo tofauti kwa watu wapo wengi wanaosema kwamba kufanya mazoezi ya kukimbia ni uhuni, lakini kwa afya, kwa maisha sasa hivi ni lazima ufanye mazoezi kila siku walau kwa dakika 30.
kilomita 10 mistari miwili, kilomita 10 mistari miwili. Bado acha kelele,
Asante sana.
Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wanapozia swala zima la mazoezi, lakini nyewe tumeona mmejitokeza. Wito wako sasa kwa watu wote, kwa maana hapa nchini kuendelea kufanya swala zima la mazoezi, lengo ni kuhakikisha wanajenga mwili.
weka vidiweka.
Jamani, shuhuda wa kwanza ni mimi. Mimi nina ushuhuda. Nina rafiki yangu kipenzi nilimpoteza kwa magonjwa haya yasiyoambukizwa. Nilimpoteza mwaka 2016 rafiki yangu kipenzi ambaye ninaamini sijawahi kupata rafiki kama huyo. Kwa hiyo baada ya hapo nilipata kufanya interview na daktari aliyekuwa na matendi rafiki yangu, alinielekeza.
Aya, kilomita 5 wafate,
Kwa tangia hapo naweza kusema mimi ni shuhuda, kwa sababu nilikuwa natumia dawa sana. Nilikuwa sidhani kama naweza kumaliza mwezi bila kutumia dawa mara mbili mara tatu. Lakini sasa hivi mtangazaji, na kuhakikishia nina zaidi ya miaka 3 sijameza dawa aina yoyote.
kilomita 5 wafate nyuma, kilomita 5 walipo wanyoshe mikono juu, kilomita 5 walipo wanyoshe mikono juu
Na pia jamani, ukweli usiofichika kwamba mazoezi ni tiba na ni afya.
Jina langu ni Salum Huseni, natokea Musoma mjini.
kwa maelezo marefu.
Umri wangu kama nilivyosema miaka 70, huwa ninakimbia sana jogging hapa Musoma mjini pamoja nao. Mwenyekiti wangu huyo ndio aliyeniweka pale tukaanza kukimbia. Lakini imenisaidia sana mazoezi haya. Kwa umri wangu huu naweza kutembea, naweza kufanya kazi vizuri na ugua mara chache sana.
Nini sasa wito wako kwa wazee kuhakikisha wanashiriki swala zima la kukimbia, michezo midogo midogo kwa lengo la kuondokana na swala zima la maradhi?
Hey, tuelewane vizuri. Sikiliza, tayari utakuta watu hapo, na wasiwasi gani?
Mimi nawaomba wazee wenzangu wasikae tu ndani, waepuke haya magonjwa tunayoyapata haya, kisukari, kuparalyze kwa ajili ya tufanye mazoezi.
Alafu haya ni mambo ya kuenjoy, sio kukimbizana. Kwa hiyo tuelewane vizuri hapo. Wale wa kilomita 5.
Na waomba wazee wenzangu tushirikiane, wafanye mazoezi ili tuisaidie serikali isitumie dawa nyingi kwa ajili ya kututibu sisi wazee.
Halo. Kilomita 5 tusikilizane vizuri, tukachanganya njia. Kilomita 5 zitaanzia.
Mimi naitwa Karen Peter Malwa, nasoma shule ya St. Luka kutoka Magena na najisikia vizuri kushiriki na Tarime Runners
Okay, unawaambia nini watoto wenzako ambao nao waweze kushiriki swala zima la kukimbia na kushiriki kwenye swala zima la michezo?
ili waendelee kushiriki Tarime Runners, wawe na mwili fit.
Okay, pia tunaona mara nyingi wanawake hawashiriki kwenye swala zima la mazoezi. Unawasisitiza nini sasa kuhakikisha wanashiriki kikamilifu? Na tayari Tarime Runners imezinduliwa rasmi, tunajua itakuwa ni mwendelezo. Unawaambia nini wanawake ambao hawataki kushiriki kwenye swala zima la mazoezi?
Tunawakaribisha kina mama. Tunajua kina mama wengi wamezoea kwamba ukishafika age fulani unatulia, unaridhika. Tusiridhike, afya ni mtaji. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama watu join. Na kama unaona kwa club yetu tayari ina wadada wengi tu na wamama. Kwa hiyo tunawakaribisha watu join.
Na leo ni Milan inafikisha mwaka mmoja, unaweza ukaizungumziaje?
Kwa muda mchache ambao nimekuwa hapa, Milan ni sehemu ya kupati. It's a party place. It's a beautiful place. Tuna enjoy kuwa hapa.
Na leo anakuja msanii kwa maana ya Chino, unaweza ukawazungumzaje Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia Cleo24 TV kuhusu kushiriki leo kula bata nini na nini?
Tunawakaribisha sana, si wanajua huo ndo mziki wa sasa hivi, tuje tupate tufurahi.
Tunaye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime, Mrs. Interview, atueleze naye tunaona ameweza kushiriki kwenye swala zima la kuzindua Tarime Runners na kuhamasisha swala zima la michezo, kushiriki michezo.
Kwa majina naitwa Gimbana Ntavyo, ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime, na kwa siku ya leo ninao furaha kubwa sana kushiriki katika uzinduzi wa Tarime Runners ambao wanajihusisha na mazoezi. Binafsi napenda mazoezi, kwa hiyo nimefurahi sana kujumuika katika siku ya leo, ambao pia leo ni siku ya uzinduzi wa Milani Lodge ambayo imefikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo nadhani baada ya mazoezi itakuwa ni tunaendelea na shughuli za uzinduzi.
Wito wako sasa kwa wadau mbalimbali kuendelea kuwekeza katika halmashauri yako, lengo ni kuhakikisha tunakusanya mapato na kufikia lengo lililokusudiwa kama serikali.
Na wahamasisha wananchi wote wa kushiriki katika mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya, na wakiwa na afya njema wataweza pia kushiriki katika shughuli za maendeleo ikiwemo pia na ulipaji wa kodi za serikali.
Kwa majina mimi naitwa Frank Joash, ndiye mratibu wa Tarime Runners kwa katika uzinduzi huu ambao umefanyika siku ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023. Sasa lengo la kufanya uzinduzi huu wa Tarime Runners siku ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha vijana, kina mama, kina dada walioko Tarime kuungana pamoja kuweza kufanya mazoezi kwa asubuhi. Tumekuwa tukiona mazoezi yakifanyika, kila mtu anafanya kivyake, lakini tumetafuta njia ya kuwaleta pamoja ambayo itaweza kusaidia kufanya mazoezi kwa pamoja. Kama unavyoona tumealika jeshi la polisi, lengo kubwa ikiwa ni kuhamasisha ushirikiano pia katika ulinzi na usalama. RPC ameongea mengi ambayo alikuwa anahamasisha pia, lakini tumeona kwamba jeshi limekuwa likifanya mazoezi lenyewe, lakini na sisi kama wanamichezo tunafanya wenyewe. Sasa tukiwa kitu kimoja itasaidia pia kutoa taarifa mbalimbali za kihalifu, kizingatia tunaelekea sikukuu. Lengo lingine la Tarime Runners, kama unavyojua mbio yoyote ile tunaalikaga wadau ambao wanakimbia. Kwa hiyo inakuwa ni frame work kwa ajili ya kuandaa kama klabu. Unaposikia Rock City Marathon, unaposikia Kilimanjaro Marathon, tunaalikwa kama klabu. Mwanzo tulikuwa tunaenda sisi kama sisi wenyewe, lakini sasa hivi tutaanza kwenda kama klabu, kwamba tunaandikiwa barua, tunawaalika Tarime Runners. Kwa hiyo tunajiorganize kutoka hapa na gari moja tunakwenda kwenye mbio mbalimbali. Lengo kubwa ni kuhamasisha.
Wito wako sasa kwa jamii kuhakikisha wanaendelea kushiriki swala zima la michezo, kwa sababu tumeshajua kwamba michezo ni afya, na wito wako kwa wadau bila kujali itikadi zao kuweza kushiriki swala zima la michezo, kwa maana ya michezo ni afya na michezo ni burudani.
Wito wangu mkubwa ni kwamba kuanzia sasa hivi, kuanzia wiki ijayo waanze kujitokeza sehemu mbalimbali tunapoona tunafanya mazoezi. Kwa mfano, kila siku asubuhi tunakutana TTC, hakuna kiingilio. Wajitokeze tuweze kufanya mazoezi kwa pamoja, kwa sababu mazoezi ni afya.
Milan Launch leo inatimiza mwaka mmoja tangu ianzishwe. Wewe kama mdau unaweza ukaizungumziaje Milan Launch?
Milan umekuwa ni uwanja wa kipekee kama unavyoona, ni uwanja mpya na ni uwanja ambao imekuwa katika hadhi ambayo hatukutarajia kwa mji kama huu. Kama unavyoona sasa hivi una mwamko mkubwa. Mtu yote ukimwambia tutakutana Milan, basi ameweza kuboresha katika viwango. Tunaushukuru uongozi wake ambao umeweza kutoa ushirikiano bila gharama yoyote, umeamua kuturuhusu kwamba tufanyie program hapa Koni. Ni hoteli ambayo inakuja kwa kasi sana mji na imeshachukua nafasi kubwa. Kwa hiyo tunatarajia hata sisi jioni kama unavyotuona hapa tulivyo, wote tutakuwa hapa Milan.
Tarime Runners ni klabu iliyojikita katika kufanya mazoezi na kuhamasisha jamii ya Tarime kufanya mazoezi ikiwa ni msingi mkubwa wa afya. Kwa hiyo nikiwa nazungumza kilichoifanya Tarime Runners kuwa Tarime Runners na kutoka kwenye klabu ya jogging, lengo kubwa ni kuhamasisha jamii ya Tarime na wanatarime kufanya mazoezi ili kuepuka magonjwa nyemelezi na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunapokuwa tunatangaza Tarime Runners, muwe mnatuelewa kwamba lengo letu kuu ni kuhamasisha. Hatuchagui dini, hatuchagui kabila, hatuchagui vyama, hatuchagui taasisi. Kwa machache haya, nipende kuwakaribisha wale ambao hawajajiunga na Tarime Runners, karibuni sana. Huwa tuna mazoezi ya mara kwa mara siku za Jumatano na Jumamosi, na kikundi hiki kimesajiliwa rasmi.
Tumeamua kukutana hapa leo kufanya mazoezi ya pamoja, kwanza kwa kujenga afya zetu, lakini tumekuwa na vikundi vingi vya mazoezi katika eneo moja. Polisi wanafanya kivyao, lakini wengine sisi tunafanya kivyetu pia.
Kwa hiyo tumeona iko haja, kama wote tunafanya mazoezi, kwa nini tusifanye pamoja? Kwa hiyo lengo kubwa ni kuimarisha ushirikiano kati ya wananchi na polisi kwa upande mmoja. Lakini nikamwambia wazo hili ni zuri, pengine tulipaswa kulifikiria mapema, lakini naamini hatujachelewa, na kwa sababu tumeanza, niombe kwamba ushirikiano huu usiwe wa zimamoto. Lakini faida kubwa ambayo tutaipata katika mazoezi haya kubwa, tunaelekea mwisho wa mwaka, tukifanya kazi pamoja, tukifanya ushirikiano huu kuanzia mazoezi, tutapeana taarifa za kero za usalama mtaani na matokeo yake tutachukua hatua za kukabiliana na hao wanaosababisha vurugu na matishio ya kiusalama kwenye mitaa, na hatimaye Tarime itakuwa salama. Na mwishoni mwa mwaka pengine tutapitisha huu mwaka kwa usalama zaidi.
Kama alivyosema RPC, tunapoanza mazoezi kuwa huu umoja kati ya wananchi na jeshi la polisi utatusaidia sana katika dhana yetu ya polisi jamii, hasa tunapoelekea mwishoni mwa mwaka ambapo kumekuwa na matukio mengi ya uvunjifu wa amani. Kwa nafikiri tukiendelea na mazoezi haya itakuwa rahisi pia wananchi kutufikishia taarifa kuliko kutufuata
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wageni wote waalikwa, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wakimbiaji wote ambao kwa siku ya leo mmeweza kushiriki, na mimi nimekuwa mmoja wapo, nimekimbia kilomita 5. Kwa hiyo niwapongeze wakimbiaji wote,
ofisini kwetu. Kwa hiyo niwapongeze sana Tarime Runners, na sisi kama serikali ya wilaya tuko tayari kuunga mkono wakati wote, na hii ndio Tarime ambayo tunatamani kuiona.
lakini pia niwaombe wadau wote wa Tarime waweze kushiriki katika mazoezi ambayo yanaendeshwa na klabu zetu mbalimbali katika halmashauri yetu. Tunazo klabu jumla ya 8 kwa halmashauri yetu ya mji, lakini katika hizo 8, 2 ndio zimesajiliwa. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao bado hawajasajiliwa waweze kuonana na afisa utamaduni aweze kuwaelekeza namna ya kusajili klabu zao.
Faida za mazoezi zinajulikana. Kwanza, kuimarisha afya zetu, lakini pia tunatengeneza ushirikiano wa pamoja. Kama hivi, kuna watu tu ukimwambia nenda polisi anaogopa, lakini leo mmekaa pamoja, mnajumuika, mnafurahi, mnaburudika, mnapiga stori. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha kuunganisha watu pamoja. Kwa hiyo mazoezi ni yana tija yake, kama ambavyo amekwisha sema katibu tawala. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na habari anataka kuiwasilisha, anashindwa kwa kuanzia ni wapi, lakini mkikutana pamoja hapa, basi mtu anaondoa ule uoga, anaweza kuiwasilisha hiyo taarifa na sote tukafanya kazi ya pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja. La muhimu tu ni kuzingatia kwamba tunapoendelea kufanya mazoezi tuzingatie matumizi sahihi ya barabara zetu tunapofanya mazoezi, kwa sababu tukijumlisha kwamba bado watumiaji wengine wa barabara wanahitaji pia kuzitumia hizo barabara. Kwa hiyo tunapoendelea kufanya mazoezi yetu tuhakikishe hatufanyi au hatui kikwazo kwa watumiaji wengine wa barabara, ili nao waendelee na shughuli zao wakati sisi tukiendelea na mazoezi, na wakati huo huo tukiyafanya mazoezi hayo yakiwa yenye usalama na amani. Tuzingatie hayo ili kuhakikisha kwamba vyote vinakwenda kwa pamoja, na wakati huo huo tukijenga afya zetu na ushirikiano, na tukifanya hivyo basi tutakuwa tunaendeleza Tarime ambayo ni salama na yenye amani.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, hawa walikuwa ni baadhi.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Ya viongozi wakizungumzia umuhimu wa michezo, ikiwa leo Tarime Runners wanazindua rasmi kikundi chao cha kukimbia hapa hapa Tarime.
Utakata kona kwenda kuelekea point pale kuna barabara mpya ya lami inakata kurudi Tifa. Kwa hiyo utakata na ile kona, utashuka mpaka pale Tifa mpaka kwenye stendi ya Zakaria.
Lengo kubwa ni kuhakikisha watu wanaendeleza swala zima la michezo, na michezo ni afya.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.